Yes, naam, hali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Leo katika Matukio Afrika, tunaanzia kule nchini Tanzania kwenye hili sakata la askari aliyekamatwa ajinyonga mahabusu. Huyo ni afisa mmoja wa jeshi la polisi mkoani Mtwara, mratibu msaidizi wa polisi huyo ni Grayson Mahembe, ambaye ni miongoni mwa maafisa 7 wa jeshi hilo waliofunguliwa mashtaka ya mauaji ya mfanyabiashara amejinyonga kwa tambara la kudeki akiwa mahabusu ya kituo cha polisi wilaya ya Mtwara. Jeshi la polisi mkoani Mtwara liliwakamata na kuwafikisha mahakamani maafisa wa polisi 7 kwa tuhuma za mauaji ya kijana Musa Hamisi mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kijiji cha Ruponda wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi, aliyekuwa akiwadai askari hao zaidi ya shilingi milioni 33.7. Na kulingana na taarifa iliyotolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mtwara ACP Mark Njela, alisema mauaji hayo yalifanyika Januari 5 mwaka 2022 na mwili wa marehemu ulitupwa kitongoji cha Majengo kijiji cha Hiari wilayani Mtwara. Hiyo ni skendo ya kuhusu askari aliyekamatwa ajinyonga mahabusu. Katika Matukio Afrika tumeanza na hapo nchini Tanzania. Sasa hivyo kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara ACP Mark Njela amesema mauaji hayo yalifanyika Januari 5 mwaka 2022 na mwili wa marehemu ulitupwa kitongoji cha Majengo kijiji cha Ihari. Hivyo miongoni mwa wanaoshiriki ni mratibu wa polisi huyo ni Gilbert Karanje ambaye alikuwa mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Mtwara, na mratibu msaidizi wa polisi huyo ni Charles Onyango aliyekuwa mkuu wa kituo cha polisi hapo Mtwara. Tukisalia hapa hapa nchini Tanzania, na kuna tukio jingine la Rais Samia Suluhu Hassan alisema kuwa kuna watu walikuwa wanasubiri vurugu zitokee. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa jijini Dar es Salaam, ameonyesha mfano wakati wa kupangana na alisema kuwa anatambua kuna watu walikuwa wanasubiri vurugu zitokee nchini, nchi iharibike, lakini mmekuwa waungwana, mmekuwa wazalendo, mnakwenda kushirikiana na uongozi wa serikali na chama, mmepanga bila ya kutokea. Tulisikia maneno mawili matatu, lakini viongozi wa machinga mmetusaidia, hali imekuwa shwari pamoja na changamoto zilizopo, lakini watu wametulia na shukuru sana. Hiyo ni kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan wakati akihutubia na kusema hilo swala zima la changamoto na kuwashukuru wa machinga kwa kuweza kuisikiliza serikali na kusubiria utaratibu huo. Pia katika Matukio Afrika kule kule nchini Tanzania, huyo ni waziri wa nishati asema kitengo cha mawasiliano TANESCO kuvunjwa. Huyo ni waziri wa nishati Mheshimiwa Januari Makamba ameagiza kuvunjwa mara moja kwa kitengo cha mawasiliano, mfumo mzima unaojihusisha na utoaji wa taarifa ya shirika hilo kwa wananchi kwa madai ya kushindwa kutimiza majukumu yao. Hivyo kitengo cha mawasiliano cha TANESCO kuvunjwa. Huyo ni waziri wa nishati na madini, huyo ni Januari Makamba. Nalo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili wanaodaiwa kula njama na baadaye kumuua mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Bake Pesa Rashidi mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Ilala Utete jijini Dar es Salaam, kisa madai ya kwamba mwanamke huyo aligharamiwa na mwanaume hadi kupangishiwa nyumba, lakini akawa na mwanaume mwingine. Tukio hilo limetokea Januari mosi mwaka 2022 huko Tabata Segerea, kwenye nyumba ya kulala wageni iitwayo Maridadi, ambako tarehe hiyo mtuhumiwa wa kwanza mwanaume huyo ni John Cena Bob Bouncer mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Segerea Karambashi Pabu, alifanya mipango ya mapenzi na mwanamke aliyemuua baada ya kula njama na mtuhumiwa mwingine wa pili aliyekamatwa mwanaume anayeitwa White mwenye umri wa miaka 33, mfanyabiashara ya lori la kuzolea taka, mkazi wa Tabata Segerea. Hivyo mwanamke huyo alikabwa shingo mpaka kupoteza maisha akiwa katika nyumba hiyo ya kulala wageni. Bouncer alikodiwa na White kwa malipo ya shilingi milioni 1.7 ili amtongoze na baadaye aende kumuua mwanamke huyo kwa madai kuwa White alimgharamia sana na kumpangishia nyumba, lakini mwanamke huyo ana mwanaume mwingine. Hivyo Bouncer amekiri kupewa shilingi milioni 1.2 kwa nyakati tofauti kabla na baada ya kutekeleza mauaji hayo, na kwamba alikuwa bado anadai shilingi 500,000 kwa White kwa mauaji ya mwanamke huyo. Uchunguzi wa tukio hilo unakamilishwa na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo siku ya Jumanne. Muliro, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ameripoti na kusema hivyo. Na tuelekee kule nchini Burkina Faso. Burkina Faso, jeshi la mpindua Rais Kabore la msimamisha katiba na kuvunja serikali. Lasimamisha katiba na kuvunja serikali. Mbali na kusema Rais Roch Kabore amepinduliwa, jeshi nchini humo pia limesema bunge limevunjwa na mipaka ya taifa hilo imefungwa. Uamuzi huo umesainiwa na Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba. Hiyo ni jeshi limesisitiza mapinduzi yamefanyika bila ghasia na watu wanaoshikiliwa wapo sehemu salama. Kauli ya jeshi inakuja baada ya siku mbili za sintofahamu na hofu katika mji mkuu wa nchi hiyo Ouagadougou, ambao rais risasi zimekuwa zikisikika. Nayo serikali ya nchini Tanzania yazindua mradi wa akili bandia. Serikali ya Tanzania imezindua mradi wa maabara ya akili bandia, huo ni artificial intelligence, utakaosaidia kurahisisha shughuli za maendeleo nchini. Hayo yamesemwa jana siku ya Jumatatu Januari 24 mwaka 2022 na naibu waziri wa habari na mawasiliano na teknolojia ya habari Kundo Mathew akizindua mradi huo katika chuo kikuu cha Dodoma UDOM. Kama hivi wengine wanavyoangalia dunia za sasa hivi, wenzetu wameshakwenda mbele zaidi. Sometimes wakati fulani unatakiwa kuwa wanavyokwenda kuwa unakuta watu wanavyokwenda makazini wanajibiwa na roboti. Unapopanda lifti mwenzio mwendo kazi anasema okay. Hiyo ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania. Serikali ya Tanzania yazindua mradi wa akili bandia, yani robot. Na katika michezo na burudani leo, timu ya Simba Sports Club vs Kagera, hiyo anasema kwamba Kagera vs Simba, tupe utaratibu wako. Hivyo Simba Sports Club leo itatupa karata yake nyingine dhidi ya Kagera Sugar kule ugenini katika uwanja wa Kaitaba. Simba itatoboa au Kagera italeta maumivu Msimbazi? Huko ni katika ligi kuu ya Tanzania bara. Simba Sports Club leo uso kwa uso wakikutana nao manguli kabisa kutoka kule Kagera, nao wameweza kufanya hiyo safari licha ya siku hiyo ya jana baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club waliokuwa wametoka kule jijini Dar es Salaam pande za Chalinze kupata ajali wakiwa njiani kuelekea katika kuishabikia timu yao. Pia huyo ni Mo Dewji. Mo Dewji ni tajiri wa 15 Afrika mwaka 2022. Hivyo jarida la La Forbes limetoa orodha ya mabilionea 18 wa Afrika ambao wana utajiri mkubwa kwa mwaka 2022, na Mo Dewji ameendelea kuitoa kimasomaso Tanzania akishika nafasi ya 15 wakifungana watatu kama mwaka jana mwaka 2021 kwa utajiri wa dola za Kimarekani 1.5 bilioni. Okay, naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hapo ndipo mwisho wa matukio yetu ya Afrika. Afrika ina maana kila baada ya masaa mawili kazi yetu ni kudondosheni nyinyi hapo kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Cha kufanya wewe hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania. Niwatakieni siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.